Yes, bwana mtazamaji BonaTV, this time it's a big exclusive kabisa kutokea kwa Shishi Food hapa, namaanisha Shilole. Leo tumeweza kuwa bless up na msanii wa kuitwa Lomodo kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Flava ambaye ni upcoming. Lakini kuachana na hivyo, mimi na imani kuna vibao kibao tupendo ambavyo tayari umeshaweza kuvisikia vya msanii Lomodo, ikiwemo ile ngoma ambayo alishaweza kufanya na Nandy. Lakini leo kuna jambo ambalo limeweza kufanyika hapa Shishi Food, na imani tutaenda kuongea naye mengi sana, tutaweza kujua kuhusiana na maisha yake. Tuliweza kumuona pia kule Konde Gang kwa Harmonize, tukajua bwana inaweza kasajiliwa, lakini tukaona kimya. Ataweza kutueleza hapa mambo kila kitu, vitu vinavyoenda. Lomodo ni aje mzee baba?
Swala kwaje?
Kuona mzee wa kupoa all day nini, mzee wa cool. Kwa nini kwanza maisha yako yako hivi mwanangu?
Mimi nadhani kwanza usafi kitu muhimu. Hiyo usafi ni kitu muhimu sana. Haijalishi upo katika hali gani, lakini swala kuwa msafi ni kitu muhimu sana kwa ajili ya afya yako pia.
Okay, sawa. Tulitegemea labda Lomodo amekuja kwenye kiwanda cha game cha Bongo Flava, atakuwa na matashtiti yale kiki za everyday kutoka na star fulani na hivi na hivi na hivi. Kwa nini kwako haiko hivyo? Unahisi ni njia, amini ni kitu moja hapo ambacho kinakufanya kama Lomodo tumpati vizuri kwenye mainstream?
Kwanza mimi niseme nachokiamini, sipendi kuishi katika drama. Mimi napenda kuishi maisha yangu halisi. Wakati ninacho naonekana ninacho, wakati sina sina. Kwa hiyo sipendi kuishi katika drama. Yeah.
Okay, tuongelee issue ambayo leo ambayo imeweza kuja kufanyika hapa kwa Shilole. Huenda mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi anatamani kujua Lomodo leo alikuwa anafanya nini kwa Shilole. Hem, tumwambie.
Leo ni siku ya Lomodo na marafiki. Lomodo na marafiki. Ni the way nilikuwa nipo kimya, so then nataka kurudi upya as Lomodo kwa sababu ni kitambo kirefu. Kwa hiyo narudi vipi? Marafiki zangu wako wapi? Kwa hiyo ndo sababu ya kusema kwamba leo tufanye iwe siku ya Lomodo na marafiki. Kwa hiyo Lomodo leo ataalika marafiki zake wote, yani yeyote yule ambaye yote ni shabiki, ni nani ambaye nimewahi kukutana naye, sijakutana naye, lakini as long anamfahamu Lomodo au anataka kumfahamu Lomodo au anaupenda mziki wa Lomodo, basi namkaribisha hapa Shishi Food jioni saa 1 leo, siku ya Jumamosi, nadhani leo ni tarehe 24, right? Oktoba. Kwa hiyo ni siku nzuri ambapo kwamba tutakutana tu, ni ku have fun, kuenjoy, kula, kunywa.
Lomodo anarudi mjini sasa.
So yani hivyo narudi kufurahi tu na marafiki zangu kwamba Lomodo nipo na nimerudi. So then tutapata nafasi ya kuangalia video zilizotoka, kusikiliza nyimbo mpya. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri.
Mtanzania anajiuliza kwamba sababu ambayo ilipelekea Lomodo kukaa kimya kwa muda mrefu fulani, kimda fulani hivi kidogo, kama tulikuwa tumuone kwenye airtime nini, sababu ilikuwa ni nini mzee?
Sababu iliyokuwepo ilikuwa ni moja, kwa sababu kama nilivyoongea kwamba tayari nilivyoanza kuchipuka kuonekana kwamba Lomodo nafanya kitu fulani, tayari wanakuwa wanajitokeza wawekezaji kibao. Kwa hiyo wanakuta wanakuweka down, kaa chini. Sasa tunataka tufunge biashara. Lakini tulipofika kwenye situation ya ufungaji biashara mwishoni, hatukuelewana vizuri, na maana karatasi walioniletea ambao ni mkataba sikuridhika nayo.
Hiyo unaangalia management yako ambayo ulikuwa nayo mara kwanza.
No, management niliokuwa nayo ina maana alikuwa Lomodo yule yule. Ile ya kwanza kabisa natoboa hivi ilikuwa ni mimi mwenyewe. Yeah, sikuwa na management kusema kwamba na management. Mimi sijawahi kuwa na management inayopush muziki wangu. Zaidi nilikuwa na timu yangu tu ambavyo mimi mwenyewe nikipambana na hawa watu nafanyaje, nasogea. Lakini management kama management kusaini karatasi sijawahi kusaini.
Hivi mahusiano yako na Nandy yalishana vipi baada ya ile collab tu kufanyika ndo mahusiano yakapepea au ilikuwa vipi mzee?
Mimi na Nandy kwanza ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo tulikutana katika kazi, tulimalizana katika kazi, kazi ilivyoisha basi tulikuwa tumemaliza. Kwa hiyo nadhani kama kuna matukio mengine, nadhani mambo mengine yaliyotokea ilikuwa ni masuala hayo pia ya kikazi. Bana, tumepata show Kenya, tukaondoka tukasafiri mimi na yeye mpaka Kenya, basi tumefanya show tumerudi. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Nasemekana wewe ndio ulikuwa nenga wa mara ya kwanza kabisa pale kabla ya Billnass mwenyewe nenga.
Amna, mbona story, mbona tokea zamani trend zao zile zilizotokea kipindi kile, mambo ya nani nani zile. Mbona alikuwa yuko na nenga? Mimi tumefanya ngoma, yale matukio yalishafanyika. Kwa hiyo hamna kitu kilichoendelea. Mimi na
Wanasema kuna kigaloni na kidumu.
hamna. Mimi na Nandy hata hatujawahi kufikiriaga huko. Alafu hata sijawahi kumfikiriaga Nandy. Yeah, no.
Yaani kwamba unataka kumaanisha sio type yako ile au?
Yani alikuwa rafiki yangu, kwa hiyo nilimchukulia kama mshikaji basi. Sijawahi kumfikiria huko mbali, yani sijawahi kuzama huko sana.
Eti wewe wanakusingizia eh?
Hakuna, mimi sijui kama kuna habari hizo zinazungumzwa, lakini Yeah.
Ilikuwaje Mbezi hivi Mbezi Beach bado unakaa pale?
Mimi Mbezi Beach ndo naishi maisha yangu yote, nakaa Mbezi Beach. Yeah.
Sasa jamaa ana roho mbaya huyu wewe brother.
Kwa nani?
Huyu Role Model ana roho mbaya.
Kwa nini?
Role Model? Ah wewe. Kuna demu mmoja huyu bwana alipanga nyumba lakini nyumba ikawa haina hata kitanda. Hata godoro Mbezi Beach. Yule demu mbaya anafanya kazi Kariakoo. Kukuruka kamjazia Mnyamwezi vitu ndani, mwisho wa siku Mnyamwezi demu kamtimua. Kaambia ondoka. Una nini hapa? Una chako.
Yaani unamaanisha kwamba Lomodo aliweza kuwa na mwanamke ambaye aliweza kumjazia kila kitu ndani kwake kwenye nyumba, lakini mwisho wa siku Lomodo akaja kumfukuza. Lomodo kweli kufanya unyama huo?
Aisee, mbona habari mpya kwanza hiyo. Mimi sijawahi kuishi na mwanamke bana.
Mbezi kunasemekana kuna mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye ambaye alikuwa anakuhelp kidogo.
Hapana, sijawahi kuishi. Mimi niko Mbezi, yani maisha yangu yote sasa anani help na mitikasi naofanya hapa na hayupo inakuwaje?
Nitaje jina? Unaniruhusu?
Yaani issue sio jina wala issue sio kumjua huyo mwanamke. Issue ni kwamba mimi sijawahi kuishi na mwanamke. Bro, unanijua kitambo, si ndio hivyo? Ushasikia nimeoa? Sijawahi kuoa. Mimi nimetoka Sinza nimehamia Mbezi.
Unakuona kuishi.
Kwa okay, kuna kuoa na kuishi. Unasema niliishi. Akuwa kwenye mahusiano hiyo kawaida, si ndio hivyo?
Kafikia ukaona bora mfukuze.
Kuwa na mwanamke hapo sijafikia hatua kumfukuza. Ukiona
Ilikuwa sababu nini kugombana naye labda?
ameshasema kwamba tumeishi, si ndio hivyo? Huyo amesema tuliishi na mwanamke, si ndio hivyo? Yeah. Sasa kama nilikuwa kwenye mahusiano na mtu then imefikia muda labda mmeachana, ni kuachana tu kawaida kwa sababu sikuoa.
Sasa kwa nini ufanye tukio la kinyama la kumfukuza afu mdada watu alijitolea kinoma Lomodo bwana?
Afu chembamba hivi, kazuri, kana dread hivi.
Kweli Lomodo?
Mbaya huyu.
Jamaa fala sana. Jamaa fala sana. Bana sikiliza, yale ni mahusiano. Kila mtu ana date, unajua unakuwa una date.
Poa, tuambie basi labda huenda sababu zetu sisi ambazo tumekisia kisia na wajumbe wa Instagram. Sababu ni nini ilikuwepo ambayo ya kufanya mpaka ukaamua bora uachane nayo yule mwanamke?
Sasa yale ni matatizo yangu ambayo nilikuwa nayo kwenye mahusiano. Siwezi nikasema nikae nayo hapa nianze kuongelea. Leo tunaongelea habari za Lomodo na mziki wake, Lomodo na marafiki. Haikuwa sio story ya mahusiano. Yule ni msichana kama wasichana wengine. Sidhani kama wewe umedate na msichana mmoja. Na maana mpaka leo bado unatafuta chaguo lako. Kila mtu amedate anaachana. Kwa hiyo kuachana na kufanyeje? Alafu then hiyo ni story ya ndani. Kwa hiyo I hope kwamba na imani huyu kaagizwa. Na maana ili swali amekuja kuliuliza hivi amepania, na maana amekuja nalo kwa sababu hicho ni kitu ambacho kilikuwa ndani, na yule mtu ambaye anasemekana niliwahi kutaka kuishi naye sikuwahi kukaa naye hata miezi miwili. Kwa hiyo
Hebu tuambie Watanzania hapa wanaotuangalia, au kuwahi kuishi naye?
sikuwahi kuishi naye hata miezi, ni mtu ambaye tumekutana naye, ni mahusiano, umenielewa? Na tumeachana huko story anavyoniambia.
Na akajaza vitu ndani.
Hilo la kujaza vitu ndani sidhani kama anaiona.
Si kawaida bwana kusaidiana kwenye maisha, si kawaida kusaidiana kwenye maisha.
Yule ni mwanamke, umenielewa?
Hapana, sawa.
Mimi ni mwanaume. Yule ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Of course.
Wewe umeleta kabati, yeye kaleta vyombo, sio mbaya.
Achana na kuleta, achana kuleta. Yule ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Mimi si mwanaume, mimi si ndo naitoka. Yes, yupo nyumbani. Sasa kwani kuingiza kitu ndani kuna tatizo gani?
Hakuna shida.
Kisa sasa cha Mnyamwezi kumwacha yule dada yetu.
Hakuna shida.
Nikwambie mawe hamna, mawe hamna. Anakwambiaje bwana, yule demu kisa analewalewa sana, ni mkorofi akilewa. Sasa huyu kuna demu mmoja anaitwa Hawa. Wayo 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 mweupe. Ananua kapanki anakeka kawei hapa.
Kama yeye mwenyewe.
Shikamoo mapenzi. Bwana yule demu kutoka kalimfumania Mnyamwezi ndani. Mnyamwezi bwana acha acha akamfukuza yule demu. Sasa kinachoniuma mimi kama mimi muhusika na yule dada yangu kindakindaki kama namjua. Nakwambiaje Mnyamwezi bwana demu akasema sawa, nimekubali kuachana na wewe. Basi nipe hata makochi. Sitaki, una chako hapa. Lakini dakika ya mwisho sasa video mpya na Kayumba kuanzia studio, demu kakishia yeye. Pa! Hadharani. Abishe.
Lomodo tuyaweke sawa.
Hizo story nataka hii story nataka tuifunge kwa sababu kitu anachokizungumza huyu hamna ukweli hata mmoja.
Abishe.
Na maana huyu kaelezewa, anakuja kuelezea story. Sio kwa sababu ni maisha yangu personal. Na maana kama maisha yangu personal sidhani kama yapo kwa mtu mwingine, si ndio hivyo? Yapo kwangu. Na kama nilikuwa na mahusiano akavunjika, na maana mimi nilivunja mahusiano na yule pale. Hatukuwahi kugombana, hatukuwahi kuita public ya watu. Na maana as long huyu hapa anatoa story hii, ina maana yule mtu kamtuma kwangu ili mimi nifunguke maneno ili mradi yule mtu apate stand. Sasa mimi
Lakini ni kweli hayo maisha yalikuwepo.
hayo maisha, hayo maisha hayapo.
Ni maisha yake.
Mimi si ndo nayakataa. Mimi nimesema hivi, mimi au maisha hayapo. Mimi ninachokijua Nilishawahi kuwa na mahusiano. Hilo la mahusiano najua kwamba ni mahusiano nilikuwa nao, lakini hicho kitu kwa sababu huyo mtu anayemsema ina maana kanikuta Mbezi Beach, si ndio hivyo? Unatokaje Sinza unaenda kukaa Mbezi Beach afu unaendaje sasa? Umeendaje?
Maneno ya kwanza kwanza yale unamlainisha yale.
Alikuwa analelewa mnanili Sinza, stori ya ubwana. Stori ya ubwana bwana alikuwa analelewa Sinza.
Unataka kuniambia Mario?
Role Model. Wewe unamjua vizuri Role Model wewe.
Bro, okay bro, ngoja nikwambie.
Afu kama hayupo
Mimi sipendagi maisha ya drama, sipendagi maisha ya kiki, ndio maana hujai kuniona nafanya kiki. Kwa hiyo ina maana hata hii story na imani wabongo wanapendaga story kama hizi hapa za kipuzi. Lakini mimi upuzi kama huu huwa siukubali uingie kwenye maisha yangu, kwa sababu sijawahi kuishi katika kiki, sijawahi kuishi maisha ya kiki.
Tufunge mjadala Lomodo. Upo kwenye mahusiano, haupo kwenye mahusiano?
Tunafunga sasa story hivi.
Upo kwenye mahusiano, haupo kwenye mahusiano?
Story, nafunga story hivi. Nipo kwenye mahusiano na nina mahusiano yangu kindakindaki ambayo yapo na hajaanza jana wala kesho.
kindakindaki. Na sasa hivi baba naniliu.
Mtu maarufu sio maarufu?
Yaani ndio maana nimesema hivi, au ni maisha yangu personal. Yaani maisha ya mahusiano ni maisha yangu personal.
Bana, mimi na swali moja tofauti.
So maisha au ni maisha yangu, lakini ninaye mtu wangu. Unaona, kwa hata mtu yoyote atakayeniona kwenye nani huko, si kwamba nimetangaza nimeachana na mahusiano yangu ndo atasema nimeachana na mahusiano yangu. Kwa huyu hapa ninavyotaka kumwambia, nataka nimwambie kwamba aliyekudirect uje uniulize maswali kama hayo mwambie kafeli.
Nani huyo? Nani wewe unamjua?
Wewe si ndo unatuelezea sisi?
Kwani kweli? Kwani kweli?
Mimi nimekataa. Wewe unavyoeleza, wewe uliuliza kwenye mahusiano, nimekwambia mimi nilikuwa kwenye mahusiano.
Sasa umejuaje kama mimi kanituma?
Ila wewe story unazoniletea ina maana ni kama ngeni kwangu. Umeelewa? Mimi ni mwanaume. Wewe nimepita ndio kwenye mahusiano, labda kuna mtu nishai kumtongoza, si ndio hivyo? Ikatokea na nini tumeachana, si ndio hivyo? Lakini haikuwa ile serious. Mimi nimekwambia mahusiano yangu serious ninao, nishapata na naishi nayo mpaka sasa hivi.
Sasa hivi upo kwenye mahusiano.
Na huyo mtu ndio nipo kwenye mahusiano, nipo naye. Kwa hiyo story nyingine unaizungumza, kwanza niseme kwanza tuiseme basi ni past, ilipita, si ndio hivyo?
Anayesema huyu jamaa.
Woyo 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 woyo.
Anayosema yeye, kama nilikuwa na mahusiano hayo, nimekubali kwamba nilishawahi kuwa na mahusiano, ni past, lakini matukio anayonielezea ni mapya. Ndio maana namwambia hivi, kama amekuagiza mambo mengine, afu mtu mwenyewe aliyemwagiza simjui, kwa sababu hata majina mwenyewe ananitajia sielewi.
Basi sawa, kwa kuwa umeshatuambia sasa hivi uko kwenye mahusiano, mimi naona kama hili swala tumalizane. Hivi kuhusiana pale Konde Gang ilikuwaje? Mimi nakumbuka nilikuwa nakuona pale before hata Ibra na mazuamini mafikirio ya watu wakawa wanajua kwamba Lomodo ndo msanii ambaye wa kwanza kusainiwa Konde Gang. Mpaka kuna picha fulani zile za tuzo za Boomplay nini na wewe na Harmonize pale. Ilikuwaje mzee? Ibra kaja kuingilia kati au kuna kitu gani ambacho kilikuwa hakitukielewi labda?
Kwanza mimi haijawahi kukaa story yoyote kusema kwamba mimi nitasaini Konde Gang. Haijawahi kuwepo. Wala sijawahi kukaa nikafikiria kwamba eti kuna plan yoyote.
Tuambie basi ukaribu wako wewe na Harmonize.
Better Sound ilikuwepo before. Kwa ile studio ina maana ni kama studio ambayo katika studio iliyofunguliwa na wasanii tulioanza kuifungua ile studio tukiwepo ilikuwa ni sisi. Kwa mimi nilikuwepo tu as a friend, kama friend, yani kama friend wengine, kama unavyo bang na wasanii wengine ndio tulivyokuwa tuna bang hivyo.
Yaani Lomodo unataka kuniambia haukuona nafasi kabisa kumwambia bwana Blaza mimi kama vipi?
Mimi nilikuwa naishi as a friend. Kazi zangu zinatoka kama msanii na yeye anatoa kazi zake kama msanii. Kwa hivyo imefika time ameanzisha lebo yake, mimi tayari nipo kwenye misingi mingine tena. Kwa hiyo, lakini kama alivyoenda Country Boy, kwa kama mtu amekuhitaji bana anataka tufanye kazi, ukikubaliana na karatasi unafanya naye kazi. Yeah.
Bwana tumwache Role Model bwana. Unajua Role Model kama kuna kitu fulani Role Model anaimba sana. Unajua ni msanii bora sana hapa kwetu hapa Tanzania. Unalijua ile mzee wangu? Unalijua vizuri. Lakini Role Model yani nyimbo zake zote aje kutoa nyimbo peke yake zote collab kina Bakada Prince, sio kina Nandy, sio kina nani. Lakini ngoma yake moja kali naikubali, unajua ngoma gani? Ina Kayumba. Wewe umeisikia? Napenda verse yake ya kwanza. Mwambie aimbe hapo, afu utaniambia kaimbiwa nani? Kama unabishi, utaniambia kaimbiwa nani? Hapo tukamalize hapo hapo tondoke.
Aisee, umwamba huyu. Umwamba mimi nashindwa kumuelewa interview yake. Bane, ile nyimbo nimeimba mimi kama mimi, sijamwimbia mtu yoyote. Nimemwimbia mpenzi wangu ambaye nipo naye sasa hivi. Yeah, mke wangu mimi ambaye nipo naye. Nadhani ile idea imetoka kwake. Mchumba wangu niliye naye sasa hivi.
Nataka sasa ile verse tumalize.
Sasa huyo mchumba wangu ambaye nipo naye sio mtu wa media, sio mtu wa social media, ni mtu amejificha na maisha yake, ametulia safi. Hahitaji mambo mengi. Alafu mimi ni kijana, lazima niwe kwenye mahusiano. Mimi si mzima bana, lazima niwe kwenye mahusiano. Siwezi nikakaa kwenye media nikasema sina mahusiano. Mimi nina mahusiano.
Basi sawa, kwa kumalizia basi tupata kile kivesi kidogo. Ndio umerudi mjini baba. Tupe melody bwana. Tumekumisi by the way.
Nipumzishe mama, moyo unaenda mbio, nahisi nakufa nakufa kuzikwa, mana aha navofanya sio, mwili unaisha unaisha kupukutika. Mapenzi ni ya watu wawili, na mishadondoka kwako, chaguo ni wewe, nitaenzi sitafanya siri. Yep.
Katisha bwana mzee.
Eh bwana, mimi na imani kwa time hii ambao Watanzania tumeweza kupiga na story tutakuwa umemuelewa.
Tumwache.
Kwa kumalizia tu mimi naomba tupe ile flavor kidogo. Unajua ile nyimbo ya yeye na Nandy watu walikuwa na mind sana eh. Basi hata kitikio tu.
Penzi kina kirefu nimeamini, umenituliza, haki ya Mungu siamini. Yaweje we mwenzangu na mimi, autoniliza kama samaki toka baharini, maana mapenzi unayonipa kwa mwingine sijaona.
Lomodo, tukuache bwana uenjoy. Mimi na imani kwa watu this time watakuwa wameenjoy. Mimi ni Twitch kutoka BonaTV na hii ilikuwa ni exclusive pamoja na Lomodo. We out.